Bali mpaka kufikia kuwachukulia baadhi ya mawalii kuwa ni wabora kuliko hata mitume wa Allah, au kusema ulama katika ummati Muhammad ni wabora kuliko mitume wa Banu Israili. Si maneno yazungumza, ghulu, kupita mipaka. Kisha dalili yako nini? Ndoto. Muhammad al-Ghazali alilala akaota, amsingizie pia, sidhani kama sema kama akaota kuwa anamuota Mtume sallam amekaa na Musa na mitume wengine amekaa. Alipomuona Muhammad al-Ghazali ameingia pale, qala masmuka. Musa akamuuliza Muhammad al-Ghazali, waitwa nani wewe? Qala ismi Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad. Akataja Muhammad nyingi al-Ghazali, si Muhammad ngapi alafu al-Ghazali. Faqala Musa, faqala Musa لمحمد انظر إلى هذا، أنا أسأله عن اسمه فيذكر لي أنه محمد بن محمد بن محمد الغزالي وكذا. فقال النبي له، mtume akamwambia, sikia lugha hiyo ujue sasa anza ku masufia. ايش قال النبي؟ Nasemaje? Ya Musa, ama sa'alaka Allah wama tilka biyaminika ya Musa فقلت هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Eti Musa akamwambia sadaqta, sadaqta ya Muhammad, sadaqta, ulamau ummatik khair min anbiya bani Israil.
ما حصل من رؤيا الإمام أبي الحسن الشاذلي عليه رحمة الله تبارك وتعالى، وذلك أنه يحكي أنه رأى في منام أنه دخل بيت المقدس، وإذا برسول الله صلى الله عليه وسلم على تخت جالس والأنبياء من حواليه، ورأى من بين الأنبياء سيدنا النبي موسى والنبي عيسى بجانبه عليه الصلاة والسلام. وإذا بسيدنا موسى يقول: يا رسول الله، إنك قلت في حديثك علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. قال فقال نعم. قال فهل ترينا واحد من علماء أمتك الذين هم مثل الأنبياء فينا؟ قال فالتفت صلى الله عليه وسلم يقول: أين أبو حامد الغزالي؟ الفجيء بالإمام الغزالي أقبل ودخل بينهم ووقف جلس. قال هذا. فالتفت سيدنا موسى يقول: ما اسمك يا إمام؟ قال: اسمي محمد بن محمد بن محمد الغزالي. قال: إنما سألتك عن اسمك فقط، جئت لي باسمك واسم أبيك وجدك وقبيلتك. قال: هذا من الأدب تزيد على السؤال في الجواب. فالتفت سيدنا الغزالي إلى النبي محمد يقول: رسول الله، أجيب الكليم موسى ما تأدب معه. قال: بل أجبه. قال: يا كليم الله، وأنت لما سألك ربك وما تلك بيمينك يا موسى، كان جوابه قلت: هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى، ولم يسألك عن شيء من هذا، إنما قال لك ما تلك بيمينك فقط، وأنت أطلت في الجواب. قال فالتفت سيدنا موسى النبي يقول: صدقت يا محمد، العلماء في أمتك كالأنبياء فينا.
La ilaha illa Allah, na'udhu billahi min hadha al-kufr. Wallahi i'tikadi ya kufru wal iyad billah. Yani ni kama kusema kuwa al-Imam al-Ghazali ni mbora kuliko Musa alayhi salatu wassalam. Khafu Allah. La. Na kuna watu hii clip waisambaza, msione mazungumzo anazungumza mimi, hii mimi nimeyasikia kutoka kwa Ba Hafidh Umar bin Hafidh, asema maneno ya kufur haya. Sasa wewe gusa tu hili, ona aambia mashekhe wetu, kwani shekhe wako ni nani wewe? Shekhe wako mbora kuliko Musa alayhi salam? Shekhe wako bora kuliko mitume wa Allah? Mimi nashindwa na watu wana mizani gani ya kupima. Hapa azungumzwa mtume wa Allah kwa ndoto za kipumbavu, ndoto ambazo si za kweli, za kutunga. Azungumzwa Musa ashukishwa daraja, apandishwa daraja mtu ambaye wasema huyu ni mmoja katika wanawavyuoni wa ummati Muhammad, ni mbora kuliko mitume Banu Israili. Sasa Ukiwatetea mitume wa Allah waonekana wewe uko mbali pabaya. Ona azungumza mashekhe, awe atakayekuwa hana adabu akiwazungumza namna hii mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Bal hadha min al-kufr wal iyad billah. Maneno kama haya yaweza kumpeleka mtu kwenye kufru wal iyad billah. Kusema kuwa kuna watu ambao si mitume ni wabora kuliko mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, haliwezekani hilo. Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala baina yao kwa wao kuna wengine ni wabora kuliko wengine, lakini hawezi kuwa mtu wa kawaida tu akawa bora yeye kuliko mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Sasa hebu hii mizani zenu, hizi mizani zenu zigeuzeni kidogo, eh? Haya maneno nasema mara nyingi, nasema najua yaudhi watu wengine, lakini ndio haki ilivyo. Sema kama kuna mtu yuwatuudhi akizungumza, huyu bwana yuwatuudhi huyu, sikukuudhi. Sikiliza maneno yapime katika mizani ya kisheria. Usiangalie aliyezungumza shekhe lako, tizama anayezungumzwa ni mtume wa Allah. Au aje azungumze mtu kuhusu tauhid, aizungumze vibaya, kisha akirudiwa watu wakisema kuwa hivi si sawa, sawa ni hivi, waona amuingilia. Jamani, tauhidi ya mgusa aliyeumba mbingu na ardhi Allah subhanahu wa ta'ala, anaitetea tauhid, atetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule aliyeingilia tauhid akaizungumza vibaya ni mkosi, awe atakavyokuwa. Kwa hii ghuluu hii imepelekea watu mpaka kuwaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya ghuluu, kupita mipaka. Watu wakavuka mipaka. Kila kilichowekwa katika manzila yake kibakishe pale pale, usipite mipaka. Ukipita mipaka utaharibu. Ghuluu ndio iliyopeleka manasara kumwabudu Isa alayhi salatu wassalam. Ghuluu ndio iliyopelekea Mayahudi kusema Uzair ni mtoto wa Allah, Uzair ibn Allah, kwa sababu ya ghuluu.